Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mkono unaoitwa bell sleeve ama unaweza ukauita tarumbeta ama mkono wa kengele. Basi tuanze pamoja.
Vipimo vyetu tutakwenda kuvipima kwenye kitambaa chetu, kwa hiyo mtavijua. Hiki ni kitambaa changu ambacho nakwenda kukata mkono, nimeshakunja mara 4 na urefu wa mkono wangu ni 22. Basi nitapima kutoka juu kuja hapa kwenye inchi 5 na nitapima kuja sehemu ya kiwiko changu ambapo ni kwenye inchi 11. Kisha nitapima urefu ambao ni 22 na nitaongeza kama nusu inchi ya kushonea. Kisha hii mistari nitakwenda kuinyosha kama ifuatavyo. Baada ya hapa nitakwenda kutengeneza kwapa yangu. Utaipima vizuri. Nadhani kutengeneza kwapa hakuna shida, maana nimeshafundisha masomo mengi yaliyopita. Baada ya hapo utahakikisha kwapa yako iko na fit kwenye nguo ambayo umeikata. Kwa mimi iko sawa. Utapima sehemu ambayo ni ya kiwiko, ujue upana wa kiwiko ni ngapi. Kwa mimi ni 12, kwa ni sawa sawa na 6. Kwa hiyo unaweza ukaiweka hapo 6, lakini kwa mimi hapa sitaki ishuke sana. Kwa hiyo mimi sitojali hiyo 6, nitapima tu mstari wangu kama kawaida kutoka hiyo point, na kutoka hii point nitanyosha kama vile solo ambavyo huwa tukinyosha. Nitanyoosha namna hii. Kwa hiyo hapo, huu ndo mkono wangu, nimekushamaliza kukata. Huku nitaushape kidogo namna hii. Basi nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Na nitaweka alama sehemu ya katikati ya kwapa. Kwa hiyo nitakwenda kupunguza vipande vile viwili kwa ajili ya kipande cha mbele, kwapa ya mbele. Nitapunguza namna hiyo, namna hii. Basi mkono wetu umekamilika. Nitakwenda kushona huku kwa huku pembeni vizuri. Nitapinda chini na huku juu nitapachika kwenye nguo yangu. Basi somo letu kwa siku hii ya leo limeisha. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni.
Basi wapendwa, na huu ndo mkono wetu kama mnavyoona hapa, umevalishwa mdoli. Kwa hiyo akivaa mtu halisi kabisa utapendeza.